بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى، نكم صليا نكم سليم mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea katika darsa katika kitabu cha al-Allama al-Fahama Muhaddith al-Asr Abu Abd al-Rahman Muhammad Nasiruddin Ibn Najati Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Mara ya mwisho katika hiki kitabu tuliishilia masala ya 22, ndio hayo. Tayib, na kwamba leo biidhnillahi alkarim tutaanza masala ya 23 ambayo Sheikh rahimahullahu ta'ala ameyaita masala haya tahrimu salati ila alquburi, uharamu wa kusali kuyaelekea makaburi, uharamu wa kusali kuyaelekea makaburi. Anasema rahimahullahu ta'ala, wala tajuzu salatu, na wala haitofaa kusali ila alquburi, kuyaelekea makaburi, mutlaqan, moja kwa moja. Haifai kabisa kuyaelekea makaburi mutlaqan, moja kwa moja. Sawaun kanat quburan lil anbiya, sawa sawa yawe makaburi hayo ni ya manabii au ghairihim, au wasiokuwa manabii. Moja kwa moja haifai kuswali kuyaelekea makaburi. Haya ni masala 23 ambayo yameleta balbala kubwa sana katika safu za Waislamu ulimwenguni. Masala ya kuswali katika misikiti yenye makaburi ni masuala ambayo yameleta balbala, yameleta zahma, yameleta ad-dajjatul kubra. Wakagawika Waislamu makundi makuu mawili, ya wale wanaona haifai kuswali katika misikiti hiyo na wale walioona kwamba hakuna ubaya, kwa sababu wewe ukiswali humswalii huyu aliyezikwa hapa, unamswalia Allahu tabaraka wa taala. Kwa hiyo hilo likawapelekea wakagawika Waislamu. Ahlu sunnati wal jamaa, wengi wa wale wanaokubali hili jambo kwamba yafaa ni wale tunawaita wazee katika misikiti yao, misikiti ya wazee, misikiti ya wazee wanaojinasibu na madhehebu ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Wao wanaonelea kwamba yafaa, wala hakuna tatizo. Msiwasikilize wale wajisemea semea, Huko Saudia kwao huko, wakikusudia Saudia Uwahabini, sababu ukisema huko Saudia kwao wanakusudia Uwahabini kwa mawahabi. Huko Saudia kwao kaburi liko ndani ya msikiti, wakiwa wanalikusudia kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ya kwamba liko katika msikiti mtukufu wa Madina, katika Al-Masjid an-Nabawi. Na ni kweli kwa wale ambao wanaenda wanarudi na maneno hayo kwamba sisi tumeona chumba cha kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kiko ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya tutayazungumza na ukweli tutaujua insha Allah taala. Sasa shekhe hapa yeye ameharamisha moja kwa moja, haifai kuswali kuyaelekea makaburi, haifai kuswali. Je, swala sasa ikiswaliwa katika msikiti huo itaswihi au swala ikiswaliwa katika msikiti huo haiswihi? Haya ni masala. Kweli tumekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema la tusallu ila alquburi, hii hadithi sahihi, msiswali kuyaelekea makaburi. Tumefahamiana vizuri hapa? Hili ni katazo, tunakatazwa. Je, mtu akilifanya lile alilokatazwa akaswali kulielekea lile kaburi, jambo lake hilo litapelekea swala isiswihi au itaswihi isipokuwa tu atapata madhambi ya kumkhalifu yule aliyemkataza? Unaona habari ilivyo hapa. Wakatofautiana ulama baina waliosema swala kama kamswalia Allah itaswihi isipokuwa ma'al ithmi, pamoja na madhambi atakayoyabeba. Kwa hiyo tunakwambia swali tu kwenye ule msikiti wenye kaburi, lakini wakati huo huo tunakwambia ukimaliza kuswali una madhambi yako umeandikiwa, yaani utakuwa na thawabu za swala na madhambi ya kumkiuka na kumkhalifu Mtume wa Allah Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam. Tumeelewana vizuri hapo? Hili ni kwa baadhi ya ulama, waila wako katika ulama walioibatilisha kadhalika hiyo swala batila. Atakayeswali kwenye msikiti wenye kaburi swala yake batilatun, imebatilika. Ngoja tuwasome wanasemaje maulama. Kitabu hiki kinaitwa Ad-Durar al-Bahiyya fi Bayan al-Manahi ash-Shar'iyya, kinabainisha makatazo yaliyokatazwa kisharia kutoka katika nususi za kitabu na za sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mjumuisho wa maneno ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen katika vitabu vyake vingine. Nimeweka alama hapa. Niliwahi kusoma siku moja nikaona haya masala nikayasema haya nitakuja kuyahitajia siku. Anasema katika ukurasa wa 395, wa minha, na miongoni mwa fawaidi za mlango huu. Mlango huu ulikuwa unazungumzia babu nahi an binai almasajidi ala alqubur, katazo la kujenga misikiti kwenye maeneo yenye makaburi, ndio mlango.
Jina lake. Kwa kataja fawaidi nyingi. Katika fawaidi alizozitaja hii ni faida ya mwisho ambayo ameitaja katika mlango huu. Anasema wa minha, na miongoni mwazo nini faida zilizopo katika huu mlango, mas'alatun ukhtulifa fiha, ni mas'ala ambayo yapo na wametofautiana wanawazuoni katika mas'ala hayo. Hal tasluhu as-salatu fi hadha al-masjid alladhi buniya ala al-qabri au la tasihu? Swali hilo. Je, itasihi swala katika huu msikiti uliojengwa kwenye kaburi au haitosihi? Akasema fi hadha khilafun baina ahli al-ilm, katika hili kuna khilafu baina ya wanawazuoni. Minhum man qala, wako miongoni mwao waliosema innaha tasihu, ikhtilafu hizo, swala itaswihi. Kwa nini taswihi nyinyi wanawazuoni? Kwa nini mmesema hivyo? Lianna almuharrama huwa bina'u almasjid, kwa sababu lililoharamishwa ni kujenga msikiti kwenye maeneo yenye makaburi. Hili tendo ndilo la haramu, sio hii swala nitakayoswali ambayo namswalia Allah. Wa huwa munfasilun ani salah, na tendo hili liko mbali na swala, yani swala kando, kujenga msikiti sehemu yenye makaburi ni jambo kando. Dhahiri eh? ولم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن الصلاة في المساجد المبنية على القبور، na wala haija kuja katazo, haijapokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye amekataza watu kuswali katika misikiti iliyojengwa makaburini. Fahuwa kama law salla al-insanu fi makanin maghsub, hili ni sawasawa na mtu kuswali katika eneo ambalo limeporwa. Wanazuoni wana maneno yao, ardhi imeporwa, yeye yafaa kuswali kwenye ardhi hiyo? Wako waliosema swala itaswihi na uporaji, waporaji watapata dhambi. Kwa hiyo vivyo hivyo Mtume amekataza alayhi salatu wassalam kujenga misikiti sehemu zenye makaburi. Sisi tunaswali kwenye misikiti hiyo. Kwa hiyo misikiti iliyojengwa kando, swala zetu sisi ni jambo kando. Kama vile mtu kuswali katika eneo ambalo limeporwa au limeibiwa. Haya ananukuu Sheikh Uthaymeen rahimahullah. Kisha anasema warajihu anna al-insana, na lililo na nguvu ni kwamba mtu idha salla fi makanin maghsubin, atakaposwali katika eneo lililoporwa lililoibiwa, fasalatuhu sahihatun, sala yake ni sahihi. Hii ndio kauli yenye nguvu. Ma'al ithmi, pamoja na madhambi atakayoyapata yule muibaji. Wa hadha madhhabu al-a'immati thalatha, na haya ndiyo madhehebu ya maimamu watatu. Tupo hapo. Kwa hiyo wako waliosema kwamba na swala kwenye msikiti uliojengwa kwenye maeneo ya makaburi swala itaswihi na watapata dhambi kwa kuswali kwenye msikiti huo. Tafahamiana hapa. Alqaulu thani, kauli ya pili, anna salata fihi la tasihhu, kwamba swala katika msikiti huo haitoswihi, li'annahu manhiyun anha bitariqi luzum, kwa sababu itakuwa swala nayo imeharamishwa kwa kutumia dalili ya al-luzum. Ipi dalili ya al-luzum? Masala yanarejea katika usul.
Kitu kisherehesha maneno mtaelewa anakusudia nini. Wa huwa anna salata fi hadha almasjid wasilatun ila ibadati sahibi alqabri. Muona habari hiyo? Nayo hiyo tariqu luzum ni kwamba kuswali katika msikiti huu, nyinyi mnakuja mnaswali, tendo lenu la kuswali katika msikiti huu, hiyo ni njia ya kupelekewa inayopelekea waje mwishoni kuja kuabudiwa hawa waliozikwa maeneo haya. Wewe umeingia unaswali katika ule msikiti, wamswalia nani? Allahu. Wamswalia nani ukiingia pale? Wamswalia Allah. Wewe leo unafahamu, unaelewa kwamba huyu aliyezikwa hastahiki ibada, lakini kuingia kwako na kutoka, kuingia kwako na kutoka, kuingia kwako na kutoka, watu wanaona ingekuwa haifai, wale wasingeliingia pale kuswali katika ule msikiti. Tena ni mashehe wengine na maustadhi. Baadaye kile kizazi chenye ilmu kinakuja kufutika, watoto au wajukuu au vitukuu au vilembwe vitakuja kuona kwamba hawa kwa nini wamezikwa hapa, makaburi yako kule, hawa wamezikwa hapa, alafu makaburi yao yametengenezwa. Hawa wana ziada ya mambo, hawa wana ziada ya mambo na habari. Hawa ukitaka kuomba dua watakiwa uje hapa. Ndiyo mwanzo wa ushirikina. Shirki ulimwenguni ilipatikana zama za Nabiullahi Nuh, umma wa Nuh alayhi salam. Nuh ameshakufa, mtume wa Allah alayhi salam, wamebakia waja wema wakiitwa Wadda, Suwaa, Yaghutha, Yauqa, Nasra. Wangapi hao? Watano. Wadda, Suwaa, Yaghutha, Yauqa, Nasra. Haya ni majina ya waja wema wakati wa Nabiullah Nuh alayhi salam. Walipokufa hawa wema wameondoka, Sheitan akawajia watu wa kizazi kile kwa sura ya mtu mwenye kunasihi, yani mtu mzee wa busara, anatoa busara zake. Kawaita vijana, jamani njooni tukae tuyajenge hapa. Jamani, mzee Wadda ndo ameshatutoka, mzee Yaghutha, mzee Yauqa, mzee Nasra na mzee Suwaa. Hawa wana wameshakwenda mbele ya haki. Sawa jamani? Bwana kweli. Lakini nafahamu kwamba hawa walikuwa ni watu wema, kama mzee fulani alikuwa akifanya kadha wa kadha wa kadha. Sasa hamuoni kwamba kuna haja ya kudumisha kumbukumbu kwa hawa mabwana, tukafanya jambo ambalo tutakapolifanya hilo jambo litatupelekea sisi tukumbuke wema wa mzee Wadda, wema wa mzee Suwaa, na sisi tuendelee kujibidiisha kuyafanya mambo mema. Maonaje jamani? Rai nzuri si rai nzuri? Rai nzuri. Basi mimi naona zile sehemu walizokuwa wakipenda kukaa, zile sehemu walizokuwa wakipenda kukaa, tukifahamu kwamba mzee Wadda alikuwa akipenda kukaa chini ya mti ule, ndo majlisi yake. Mzee Suwaa maskani yake ilikuwa ni sehemu fulani kule. Tuwekeni masanamu, tuenzi yale mema waliokuwa wakiyafanya. Tukipita mahala hapo tukiona yale masanamu yenye sura zao, tutakumbuka ibada ya mzee Suwaa. Jamani, mzee Suwaa alikuwa akiwapikia mayatima uji. Jamani, haya uji, matupeni uji mfano.
Rai nzuri si rai nzuri, rai nzuri. Wakaweka masanamu kwenye zile sehemu. Shetani huyo hakuambia kwamba hawa tuabudu, kaja kwa njia ya ibada na kumbukumbu za ibada zao. Wakafanya kile kizazi kikaondoka. Shetani bado yupo. Kile kizazi kishaondoka, kikaja kizazi kingine. Akawaita, jamani njoni, mimi nawaona mwapita mwarudi, mwaenda mwarudi, naona ya masanamu haya, naona haya, naona ile, ona lile kule. Haya wazee wenu walikuwa wakiabudia, sasa mbona nyinyi mmenyanyapaa haya? Hawa ndo waungu wetu, hawa ndo wanaotunusuru, hawa ndio wanaolinda miji. Hapa ndipo mwanzo wa ushirikina ulimwenguni. Kwa hiyo ukikatazwa kutengeneza sanamu katika maana zake, kwa kuwa sanamu ni njia ya kuelekea kuja kuabudiwa asiyekuwa Allah. Ukikatazwa usiswali kwenye msikiti wenye makaburi, kwa sababu kufanya hivyo hiyo ni njia itakayokuja kupelekea kuabudiwa waliozikwa kwenye makaburi hayo. Tunafahamiana vizuri? Sababu mtu ataona kwamba ziko sehemu zimetengwa kwa ajili ya makaburi, zipo. Hawa mbona wamezikwa hapa? Kwa maana hawa wana ziada ya sharaf na hadhi na cheo na nafasi. Na ndio maana watakokuwa wanazikwa kwenye misikiti ya imma ni shekhe wa kijiji, shekhe wetu wa kijiji, huyu ni shekhe wa kijiji hiki, kwa hiyo heshima yetu kwake tutamzika mbele ya msikiti. Haya yapo, nendeni vijijini mtayaona, bali sio vijijini, hapa mjini Dar es Salaam. Huyu alikuwa ni mdhamini wa msikiti, mjenzi aliyetoa wakfu ardhi yake akajenga huu msikiti. Kwa hiyo heshima yetu kwake na ihsani, tumzikeni msikitini. Wakati sharia ya Uislamu inakataa kukutana viwili, kukutana na nyumba za ibada na sehemu za kuwazikia watu, havikutani katika dini ya Kiislamu. Makaburi na nyumba za ibada havikutani, vitu viwili tofauti, mbingu na ardhi. Na wakatoa fatwa ulama, kama msikiti umetangulia alafu maiti fulani akaja akazikwa hapo, afukuliwe. Kama kazikwa jana twamfukua, kama kazikwa na miaka mingapi, mitatu, sita, saba, amekuwa mifupa, twatoa mifupa yake tutakwenda kuizika sehemu nyingine, sababu haikutani, havikutani viwili katika dini yetu ya Kiislamu. Tunafahamiana vizuri? Sheikh anasema wa huwa anna as-salata fi hadha al-masjid wasilatun ila ibadati sahibi al-qabr, ni kwa sababu kuswali katika msikiti huu hiyo ni njia itakayowaelekeza watu mwishoni huko waje wamwabudu aliyezikwa kwenye kaburi hilo. Fatakunu manhiyan anha, hivyo kuswali katika misikiti yenye makaburi swala itakatazwa nahya alwasail, kwa kukataza njia, makatazo ya njia ya kuiziba njia ambayo itapelekea kuja kupatikana kwa maafa yasiyohimidiwa mwisho wake. Wa idha kana al'amalu manhiyan anhu, na pindi itakapokuwa amali fulani imekatazwa, hivyo itakuwa kuilazimisha hiyo amali kupatikana mudaddatun lillahi wa rasuli, ni kumpiga vita Allah na mtume wake. Kisha akasema Sheikh rahimahullah baada ya maelezo mengine, wa hadha alqawl aqrabu lis-sawab, na kauli hii Ndiyo inayokaribia usawa. Inna salata fil masajid almabniya ala alqubur haram, kuswali katika misikiti iliyojengwa kwenye makaburi haram, na swala itakayosaliwa sio sahihi. La siyama, hasa hasa idha kana almusalli, atakapokuwa yule mwenye kuswali, mimman yanzuru ilayhi an-nasu nadhara imama, ni katika wale ambao watu na jamii na watazama kuwa ni kioo chao, kiongozi, shekhe, ustadhi, muallim, hasa hasa huyo swala yake ndo haiswihi zaidi, kwa kuwa watu wataiga kupitia yeye, watu watafata kupitia yeye, watu wataghurika. Hii haifai. Shekhe yule pale, shekhe yule pale, shekhe mkubwa sana yule, shekhe wetu yule ndio shekhe wetu, ameingia pale ameswali. Wewe utaniambia nini? Wewe una macho ya elimu kumzidi yule? Wewe umesoma ukamshinda yule? Wewe una elimu wewe ukamshinda yule? Yule kaingia pale kuswali, utaniambia nini? Muhabi mkubwa. Anasema annahum yaktaduna bih, kwamba watu wanamuiga huyo. Fahuna yatadaafu al-ithm, hapa madhambi yatakuwa na ziada, yatadaaf, yatakuwa ni maradufu kwake yeye. Wayaqwa alqawlu bi anna salata ghairu sahiha, na hapa ndipo kauli inapata nguvu kwamba swala maeneo kama hayo si sahihi. Kwa pamoja kwamba kuna khilafu ya walioona kwamba swala itasihi, lakini hao waliosema itasihi wamesema itasihi swala ma'al ithmi, pamoja na madhambi. Tujalie kwamba swala yasihi, yani tuchukue kauli hii, swala itasihi ustadhi, lakini wapata madhambi. Kwa hiyo ukiingia dhuhuri, swala ya dhuhuri inasihi, alafu papo hapo waandikwa madhambi. Swala yako alasiri je, itasihi, alafu wapata madhambi. Kuna Muislamu atakayekubali haya kwamba si nasihi, si madhambi tu, basi niache na madhambi yangu? Si sawa sawa. Yaani jalia kwamba hii ndio kauli yenye nguvu, jalia. Lakini kauli rajih sala haisihi kama alivyosema Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Kwa tukiendana na watu tutasema yasihi sala, lakini wapata madhambi. Nani amekubali kwamba aandikiwe thawabu na madhambi wakati huo huo?